Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa na kufahamishwa matukio yote yanayojitokeza duniani. Na moja kati ya kitu cha msingi ambacho na kusisitiza ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili usipitwe na habari mbalimbali ambazo tunaziweka hapa na uwe wa kwanza kujulishwa kila taarifa punde tu inapopanda hewani. Lakini pia katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV ili uweze kwenda sambamba kwa maoni, ushauri unaweza kutuachia huko. Lakini kubwa zaidi, umeshawahi kujiuliza ni kwa nini watu wanasema katika hili namwachia Mungu tu? Ni kauli ambayo of course inaonyesha ni ya kukata tamaa, lakini pia kwa upande wa pili ukifikiria kiundani ni ya kukubaliana na hali ambayo imekufika. Yawezekana umezungumza sana na mwanao kuhusu shule, lakini hasikii chochote na si mpenzi wa kwenda shule. Unasema unamwachia Mungu ndo atambadilisha, atafanya aende shule. Yawezekana unazungumza na mumeo kila siku aachwe pombe, umezungumza, umeimba vya kutosha, ndo kwanza ulevi unaongezeka, unasema namwachia Mungu ndiye atakayembadilisha. Hausemi unaondoka nyumbani unamwacha mumeo peke yake, hausemi unamzila mtoto, labda unamtoa kabisa kwenye orodha ya wanao. Hapana, unamkubali vile alivyo. Ndicho kilichojitokeza katika mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na dada yake Esma Platnumz, huku akihusishwa na mtoto wa jirani kama Grayson Gideon anavyosema Bwana Harmonize aka Konde Boy Mjeshi. Nimekuletea mfululizo wa story zinazohusisha mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz ambaye ni dada wa damu kabisa wa Diamond Platnumz. Yawezekana angekuwa msanii mwingine yeyote yule nchini Tanzania, isingekuwa a big topic kama hivi, lisingekuwa neno kubwa ama lisingekuwa ni swala tunalolijadili kwa kiwango kikubwa kama ilivyo sasa. Lakini kwa kuwa ni Harmonize ambaye tunafahamu tangu aondoke WCB amekuwa ni hasimu wa Naseeb Abdul, Sheikh Mansour, Diamond Platnumz, Chibu Dangote himself, basi ndiyo maana imekuwa ni habari kubwa sana. Sasa katika nyepesi tulizozipata hivi karibuni ni ukweli kwamba kulikuwa na mabishano, maelewano kuvunjika na kutokuwa na ukaribu kabla ya Ramadhan kati ya Naseeb kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na dada yake Esma Platnumz. Na sababu kubwa ilikuwa ni Harmonize. Eti kisa Harmonize bro alimfungia vioo dada yake. Alihisi huyu ni snitch. Inakuwaje unaendelea kuwa na urafiki na ukaribu mkubwa zaidi na msanii ambaye alikuwa ni mtoto wangu kabisa, lakini ameonyea mkono katika kiganja changu na ameenda kusema shit kuko mbele. Ilikuwa ni kama broke mind hivi. Inasemekana watu kibao wamejaribu kuwakalisha pamoja, lakini haikuwa rahisi. Bro kila akikalishwa kwenye kikao, Esma akitokea anainuka anaondoka. Lakini juzi kati hapa tumemwona Diamond Platnumz akiwa na Taraji, mtoto wa Esma Platnumz. Taraji pamoja na Tiffah ni watu ambao jana tu walikuwa wanacheza na kufurahi na Diamond Platnumz, huku ni uncle huku ni daddy, akiwafanyia massage na kuwanyoosha misuli. Hii ikaleta tafsiri kwamba tayari hii Ramadhani, mfungo wa Ramadhani, basi ule msamaha aliokuwa ameuandika na kuomba Esma huenda umepokelewa vema na umejibiwa na kaka yake ambaye ni Naseeb Diamond Platnumz. Kwa nini watu wanasema umepokelewa? Kwa sababu ameonekana akiwa karibu na familia ambayo ni mtoto kabisa wa Esma. Of course tunafahamu yule mtoto mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa karibu sana na Diamond ni yule mtoto mkubwa wa Esma ambaye si mpenzi sana wa mitandao na huwa haonekani sana, lakini Taraji tunafahamu muda wote yuko na mama, japo na yeye most of the weekends anasema mimi naenda kwa Uncle Simba. Kitendo cha Diamond Platnumz kumsamehe Esma Platnumz, wadau wametafsiri kwamba amekubaliana na yote, kwamba mapenzi hayashauliki na yeye amenyanyua mikono. Kumbe Esma ni kweli she really loves Harmonize. Ni kitu ambacho kila mmoja huwezi ukakizuia, kwa sababu moyo bwana, moyo na maamuzi yake binafsi. Wewe utataka hiki leo, lakini moyo utakusukuma na kukueleza kwamba no, this is not me, mimi ninachokihitaji ni kile.
Ndicho kilichopo kati ya Harmonize pamoja na Esma Platnumz. Binafsi nampongeza sana Esma, lakini pia nampongeza Harmonize. Kwa nini nampongeza Esma? Kwa sababu amekuwa na nafasi kubwa sana ya kudhihirisha kwa vitendo kwamba uadui wa kaka na rafiki zake mimi haunihusu, kwa sababu most of the time moyo unazungumza. Lakini hakutaka kumdhalilisha ama kumwonyeshea dharau kaka yake, na ndio maana penzi lao lilikuwa kwa siri, ingawa Harmonize wala Esma hawajathibitisha hilo. Wao wanasema walikuwa ni marafiki wa karibu, na Mwijaku akatuthibitishia kwamba urafiki wao ulianza muda mrefu sana. Ni watu ambao wamekuwa wakishirikiana vitu vingi tangu muda mrefu, tangu hapo awali, so hii haikuwa mpya kwao. Lakini aliitunza heshima ya kaka yake kwa kuto kuweka hadharani mpaka siku ambayo amekuja kuisupport Single Again ya Harmonize. Of course ni ngoma ambayo ilikuwa imeenda global na yeye mwenyewe yuko single, na ni kipindi ambacho wanasumbuana, wamepishana kidogo na Petit Mani wa Kwache ambaye huyu ni mzazi mwenza. Lakini kama kweli aliamua kufanya yote hayo Esma kwa ukimya, kwa utaratibu na kumthamini huku akimheshimu Harmonize, kwa nini Harmonize alishindwa kunyamaza na kumfichia hiyo siri, basi kuendelea kuishi vile walivyokuwa wanaishi awali? Ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakihoji katika mitandao ya kijamii mara baada ya Harmonize kutaja jina ya kile ambacho DJ7 ambaye ni official Harmonize DJ kuthibitisha kwamba sauti ya kike ni ya rafiki wa muda mrefu wa Harmonize. Lakini baadaye anasema Chopa na DJ7 walimlazimisha kufanya hicho alichokifanya na kuweka wazi kwamba aliyeingiza hiyo sauti ni Esma, hivyo anatakiwa aonyeshe appreciation na kumshukuru. Manager wake alimweleza hivyo kwamba yawezekana hata yeye mwenyewe anatamani kutambua kwamba basi Harmonize anatambua mchango ambao nimeuweka. Of course alinogesha wimbo na kufanya ngoma ikawa na radha fulani tofauti kabisa. Na kingine ambacho watu wengi wanamlaumu Harmonize ni kwamba hata kama anapendwa na Esma, alitakiwa muulize kwanza yupo katika hali gani na je, yuko tayari mambo hayo yaende hadharani. Lakini baadaye ndio maana post tuliona ikifutwa, huku watu wengine wakihisi kwamba Esma hakupendezwa, labda alimwambia afute na mambo kadha wa kadha. Lakini kama kweli simu ya kufutwa ilitoka kwa Esma Platnumz, hapa ndipo ninapokuja kumpongeza tena Harmonize kwamba ameheshimu na amejali hisia za rafiki yake kama yeye anavyomuita. Lakini huku wadau wakisisitiza na kusema wazi kabisa kwamba lile penzi halifichiki na wanapendana wanasema kindaki ndaki. So binafsi siwezi kuthibitisha moja kwa moja, ila nilichokigundua ni kukusogezea karibu baadhi ya maoni ya wadau ambao wanaamini kwamba kaka kama kaka Diamond Platnumz, Nasib Abdul Dangote Chibude ameaccept na amekubaliana na uhalisia kwamba hawezi akamchunga dada yake wala hawezi akamchagulia mtu wa kuwa naye licha ya kuwa na utofauti na familia. Wanasema siku zote mwenye dada hakosi shemeji, na mwenye kaka vile vile hakosi mawifi. Kama ambavyo kwa upande wake imekuwa ni ngumu familia yake kumuingilia katika maamuzi licha ya mama yake kumuhusisha sometimes, lakini na yeye ameamua kutoa room kwa dada yake kufanya mambo ambayo anahisi ni sahihi kwa muda ambao na yeye anaamini ni sahihi. Hii ni Hatua TV. Nini maoni yako? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii yote ile Instagram pamoja na Facebook ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.